Mimi sasa acha niende zangu kazini, tutapatana jioni, sawa?
Uende zako kazini, waendaje kazini uniache tu hivi mimi?
Babe, nini mbaya? Si nimefanya shopping kwa nyumba, kila kitu nimeshafanya. Shida yako ni nini?
Lakini siku hizi hauna time na mimi, shida iko wapi? Ama umepata mwingine huko nje? Angalia hata mtoto mwenyewe sasa huwezi mbeba. Jua huna time hata na mtoto.
Si ati sina time na mtoto, kazi. Siwezi acha kazi kwa sababu yako.
Si uombe hata ofa hapo kazini. Kwani si una familia?
Ah,
Kwani hao mabosi hawana kazi? Hawana familia zao?
muda, muda, muda tafadhali mke wangu, muda.
Si pia wao utafuta muda na mabibi zao?
Babe, nakupenda, sawa? Nakupenda, nitakuja jioni, sawa?
Wacha iwe mwisho. Na mimi hutonipata kwa nyumba, hutonipata kwa nyumba nakwambia. Nenda, nenda wewe, nenda. Na mimi naenda kwetu. Naenda zetu kwa babu leo. Hodi baba.
Karibu.
Nani yuko nyumbani? Baba.
Ah, ni mimi mwanangu.
Shikamoo baba.
Marhaba. Habari ya masiku?
Nzuri sana baba.
Karibu.
Asante baba.
Mnaendeleaje huko?
Tunaendelea vizuri lakini si vizuri baba.
Kuna.
Nafaa kushukuru tu Mungu maana niko hai, niko salama na mtoto. Lakini baba, mimi siko vizuri na huyu mume wangu.
Shida ni nini mtoto wangu?
Baba hana wakati na mimi, sijui kapata mwingine huko, mimi sielewi hata mtoto mwenyewe sahii hana hata amjui huyo babake vizuri, anamwona tu kama sijui ni mjomba, sijui anamwona kama kitu gani.
Na kweli naona hata maisha yako imebadilika, si kama jinsi ulikuwa umetoka hapa.
Baba. Ai.
Na yuko wapi huyo mtu? Hivi umemwacha yuko wapi?
Aliniacha hapo akiniambia eti hana muda mrefu na mimi, anaondoka naenda kazini. Na mimi nikamwambia kama unaondoka hata pia mimi naenda kwa babangu.
Basi wacha siku atakuja ndio atanijua mimi ni nani.
Sikufukuzwa. Ndio baba.
Kwa sababu kuna watu wanafanya mchezo na watoto. Unamkuta mtoto mwenyewe akiwa ni mzima na afya, alafu ukija hapa.
Ah, habari yako baba?
Mzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Uko mzima?
Ni mzima mwanangu.
Habari za masiku?
Salama salama sana.
Umepotea sana kunyamaza.
Karibu karibu, keti. Keti keti. Keti.
Samahani, hakuna shida. Na natumai hakuna shida baba.
Okay. Hebu mwanangu nielezee, eh?
Baba kaniacha huyu kwa nyumba leo akiniambia eti anaenda kazi, hana muda na mimi. Kwani kazi za siku hizi zinafanywa kila wakati, si mchana si usiku, hadi mtu anakosa wakati na familia yake kwa nyumba baba.
Hakuna. Kijana
Naam baba.
anayasema haya maneno ni kweli ama ni uongo?
Baba, kusema ukweli, huu bibi yangu anaongea uongo. Si ukweli, mi huu nampenda, nampenda mtoto wangu sana sana sana.
Nataka kuuliza swali moja kijana. Wakati ulikuwa unamchukua mtoto hapa kutoka hapa kwangu, ndivyo alivyokuwa maisha yake hivi na afya hivi?
Ah, baba, unajua kwa katika maisha kuna kupanda na kushuka na pia huu hali ya uchumi pia.
Eh? Sikiza kijana, nataka nikuambie kulingana na hali ya maisha naelewa, na ndivyo nikawalea paka wakakua wakafikia wakati huu.
Naam, naam.
Ingekuwako usingewalea katika njia nzuri, hungempata akiwa mzuri na ukampenda. Nataka nikuambie kijana, wajua mimi sitaki mchezo na huyu mtoto, na usimwone ati akikaa hapa anaweza shinda kumlea, na huo mchezo siutaki kabisa.
Ni kweli baba. Naam. Naam.
Na nakwambia kutoka leo unaondoka hapa na uende kabisa, sitaki kuona umekanyaga katika nyumba yangu hapa.
Nisamehe.
Unasikia? Nimekuambia kijana,
Nipe ruhusa nimwombe bibi yangu msamaha.
nimekuambia sitaki haya maneno. Unasikia kijana? Na usinifanye nikakuharibu. Jinsi amekuja kulingana yeye, sikupendezwa na haya maisha. Upewe nini? Kijana, humsikii jinsi ninavyosema? Basi nimekuambia, nimekupatia dakika uondoke hapa. Mama, hebu niambie.
Mimi simtaki baba.
Unasikia kijana? Kijana, nitatoa silaha hapa na nitakumaliza. Toka na uende kabisa, unasikia?